Viongozi wa upinzani nao wameshikilia kuwa wataendelea na mchakato wa kukusanya saini ili kuibandua serikali ya Kenya Kwanza mamlakani. Kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka ameshikilia kuwa Azimio itaendelea na maandamano hadi pale serikali itakapowasikiliza wananchi, akikosoa polisi kwa kutumia nguvu kupita kiasi wakati wa maandamano ya Ijumaa. Laura Otieno na maelezo zaidi.
Huku Wakenya wengi wakikuna vichwa kuhusu uhalali wa vitisho vya kumtimua Rais William Ruto, mrengo wa Azimio sasa unasema kuwa mchakato wa kukusanya saini utaendelea kama ilivyoratibiwa. Gavana wa Siaya James Orengo akitupilia mbali semi za naibu rais Rigathi Gachagua aliyesema kuwa mchakato huo ni sawa na kelele za chura na kuwa katiba haijatoa nafasi kwa mbinu ya kukusanya saini kutumika katika kumng'atua rais uongozini.
Kenya is a republic. So we can decide through extra parliamentary means, through extra constitutional means to bring about change in Kenya. And we have done it before. He should know collecting signatures is just the beginning.
Under the Constitution, the people can express themselves in whichever way they deem fit. And if they choose to append their signatures as a demonstration of their lack of confidence in your regime, it is none of your business.
Akihudhuria ibada katika kanisa moja eneo la Utawala, kaunti ya Nairobi, kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka aliwarai Wakenya kujitokeza na kufanya maandamano hadi pale serikali itakapotimiza matakwa yao. Aidha, Kalonzo aliwakashifu polisi kwa kutumia nguvu kupita kiasi na kuwataka wazingatie haki za kibinadamu wakati wa maandamano.
Like we did in Machakos. In fact, the OCS huko, I wish I knew his name, alitoka akanisalute. Ananiambia sisi hatuna uwezo, hatuna ubaya, piteni, fanyeni peaceful demonstration. I don't think Kenyans after destroying anybody's property.
Kuna separation of powers katika katiba yetu, na section 1 of the constitution inasema nguvu yote ni ya Mkenya, na yeye ndiye anagawia kidogo rais, anarudi anagawia kidogo bunge, anarudi anagawia kidogo judiciary.
Viongozi hao aidha walitaka hatua ichukuliwe dhidi ya maafisa waliohusika katika vifo vilivyonakiliwa katika kaunti za Kisumu, Migori na Kisii, ambapo jumla ya watu 6 waliaga dunia baada ya kupigwa risasi. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.